Wangu chapa zake Yesu. From now let no one cause me trouble, for I bear on my body the marks of Jesus Christ. This is a man of God that is speaking, that is saying, look here.
I have gone through so many. I have gone through troubles. Nimepitia mengi. Nimepitia ambayo Yesu alipitia. Alama za Yesu Kristo mimi nimeyapitia, nimeyajua. Ukiangalia katika mwili wangu utayaona. Anahubiria mataifa, anaambia mataifa, sikiliza mahali hapa, msinitaabishe, msinilete taabu. Sinaona mimi nimebeba alama.
Sijui wewe unatangaza nini usiku ya leo? Ninyi ni Wakristo Blue Band, bado joto kidogo washayeyuka. Hawataki wakilala njaa siku moja wanamlaani Mungu. Wanamwambia Mungu haupo. Wakipitia tu kashida kadogo, wakifungiwa nyumba.
Lakini Paulo anasema mimi si kama hao. Mimi mtu asiniletee mambo yake, mtu asiniletee vitu vyake. Sikiliza nikwambie, mimi katika mwili wangu nimeubeba alama za Yesu katika mwili wangu, katika mwili wangu.
Uko na alama gani asubuhi ya leo? Umebeba ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Umepitia nini kwa ajili ya Yesu Kristo? Kuna mahali watu hawezi kukutishia. Kuna mahali huwezi. Ukipitia watu hawatakutishia tena. Umepitia kwa sababu ya Mungu. Hata utaogopa vitu vingine tena. Utaongea kama Daudi, japo nipitapo katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa maana nini? Kwa maana wewe uko pamoja. Listen to this David. This David experienced the power of resurrection before the time, before the appointed time.
Because this David understood God. He understood to carry the marks of the salvation of God. That is why he says, look here God, usiondoe furaha ya wokovu wako katika maisha yangu, kwa sababu anapopitia mengi anaona nguvu za Mungu za wokovu. Akipitia vita in every battle, anapitia vita vyote, anapata alama za zile vita, lakini ile vita haimlemei, haimwangamizi, haimwangamizi, kwa sababu amejua kuibeba. Anasema sikia, Paulo naye anasema mtu asinitaabishe, usiniletee, kwa sababu gani? There are things that he has undergone